Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Baba Levo ameweza bwana kuposti hapa video ambayo Baba Levo bwana anasema hoteli ambayo amefikia ipo karibu sana na Times Square ambapo watu wengi waga wanakwenda, lakini ye Baba Levo amefikia mtaa huo huo. Kwa hivyo ni vitu vili tofauti kabisa, mjue kutofautisha mambo. Baba Levo by the way yuko huko Marekani ambako amekwenda na Diamond Platnumz kwa ajili ya shughuli zao, ambapo Baba Levo bwana anafurahi kwamba Diamond Platnumz hawajafikia sehemu ya kijingajinga, wamefikia sehemu ghali, sehemu ya maana kabisa. Sana nadhani tuangalie jamani hiyo video ambayo Baba Levo kaweza kupost.
Ya, sikia nikwambie. Hoteli nilofikia hii hapa. Na nyie mkijaga Marekani mnafikia hoteli gani? Eh? Hapa Diamond alichokifanya ameonyesha kwamba sio kwamba ukija huku Marekani kwamba utaenda Times Square. Hapana. Baba Levo, nenda Marekani uishi Times Square, njoo. Njoo nikuoneshe Times Square. Times Square si pale. Yaani hoteli hii hapo. Muone hoteli ni hii. Alafu Times Square hii hapa. Njoo nikuoneshe. Yeah? Bale. Times Square ni hapa. Njoo. Nakuwaga muoga sana Marekani hamna swala la kutembea tu. Kwenda Times Square. Njoo. Njoo na yaani sio kwamba eti Times Square utahangaika sana. Times Square sio. Utakuja sana. Umeona? Eh? Hoteli ile pale wageuzie kamera. Pale kwenye hilo bango hapo ndio hoteli yetu tulofikia. Hii heshima Diamond anatupa, njoo. Hii heshima ambayo Diamond anatupa hii tutakuja kuipata wapi jamani? Hizi ngazi ndio zitaonyesha kama ni Times Square. Unaona ngazi? Sio kama tutakuja Times Square, hapana, tunaishi Times Square. Thank you very much Lukuga. Uwekezaji wako ni mkubwa sana na unatuheshimisha watu tunaofanya kazi na wewe. Heshima ni kubwa mno. Kwa hapa Times Square nitakuwa nakuja hapa ndani, nitashinda, nitalala hapa. Tatizo sasa mzee wangu bana, yeye atakuja na ndege ya usiku. Kwa usiku tukija tunakuja tena hapa na mzee. Naomba nirudi hotelini. Washamba sio sisi wenyewe, mbona watu wengine na hao wanakuja kushangaa shangaa? Sio kama ni sisi, hata hao wazungu wengine wamekuja hapa, wengine si ni hao. Au huwaoni. Sasa Baba Levo mshamba. Mtu wa maana kabisa. Yeah! Niko na msela kachupe. Takuja kupanda hilo gari hilo. Kuzurura New York yote. Nataka kuzurura New York yote.
Hoteli iko wapi?
Hoteli si hapa. Nitawapostia chumbani hiyo. Lennox. Hala.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia yakasa kwamba sema Baba Levo bwana anakula bata sana kwa akili, anakula bata kwa akili sana. Yakasa pia kwamba kwa anavyompenda Lukuga acha kule tu bata, kwa kweli hana unafiki. Kwa sababu kwamba ndio anakula bata, wewe unakula maharage. Huyu akaja akasema katika watu walioenjoy maisha kiurahisi sana wakati Diamond Platnumz yuko on top ni Baba Levo. Baba Levo na bahati sana ise. Huyu akaja akasema kwamba Baba Levo mtaalamu fundi majumba. Baba Levo yani Zuchu kaachwa kapelekwa Baba Levo. Yani mapua ni Kwamba mapua ana umuhimu mkubwa kuliko king'ang'a. Yakasa pia kwamba acha enjoy kiurahisi brother. Nasemaje? Anasemaje? Anasema kwamba acha enjoy kiurahisi brother. Anahitaji bro anahitaji uvumilivu. Wewe hujui kama akina Lukamba huu uvumilivu uliwashinda. Acha avune matunda ya jasho lake kwa kumwamini Diamond Platnumz. Yakasa pia kwamba no, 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 sio kweli. Diamond Platnumz ana akili sana. Niliachaga kumjaji kuhusu mambo zake zamani sana. Huyu akaja akasema kitendo cha Zuchu kubaki Dar es Salaam ni mipango yao binafsi. Mbona Jux naye kamwacha? Mbona Jux naye kamwacha bebi wake? Huyu akaja akasema kwamba kichwa mviringo huko nasema kwamba huko atakuonea tu kwa video zako. Kwamba kichwa mviringo huko atakuonea tu kwa video zako, okay? So huyu hapa anasema Mwijaku atamuona tu Baba Levo kupitia video. Kwa sababu kwamba uzuri Baba Levo akiendaga sehemu ni kama kaenda na followers wake. Yakasa kwamba kameramani wa Baba Levo alipo hela nyingi sana isee. Sema we jamaa unajua sana kuenjoy maisha wewe. Hapa hata siku za kuishi zinaongezeka walai. Huyo kameramani ni mbongo au mzungu? Huyu akaja akasema kwamba mzee hajamalizia, kwamba mzee hujamalizia hii clip. Anasema mbona kaongea Kiswahili kwenye hii video? Kimuuliza Baba Levo hoteli iko wapi? Kamuuliza Baba Levo hoteli iko wapi? Huyu akaja pia kwamba umemaliza kila kitu aisee. Huyu akasema kwamba weka background sound yako iwe ya New York City. Huyu akasema pia kwamba jamaa anajua sana aisee. I like the way you live. Yakasema kwamba sawa baba, peperusha bendera Kigoma kaka na kuelewa. Kwa sababu kwamba futa kamera ya simu Baba Levo, anapenda unavyoripoti ukiwa Marekani. Wazee wa Vieta wazidi kuchanganyikiwa. Huyu akasema kwamba Baba Levo ana mapenzi ya kweli kwa Diamond Platnumz. Kichwa mviringo anashambuliwa huku na comedian. Uje umsaidie jamaa yako. Kwamba kichwa mviringo anashambuliwa huku na comedian, uje umsaidie jamaa yako. Yakasema pia kwamba mpo Ulaya mnatesa. Huyu akasema pia kwamba ngoja makombora ya Iran yaanze kuwalipua huko ndiko mtakapokimbia haswa.
Ya, sikia nikwambie. Hoteli nilofikia hii hapa. Na nyie mkijaga Marekani mnafikia hoteli gani? Eh? Hapa Diamond alichokifanya ameonyesha kwamba sio kwamba ukija huku Marekani kwamba utaenda Times Square. Hapana. Baba Levo, nenda Marekani uishi Times Square, njoo. Njoo nikuoneshe Times Square. Times Square si pale.
Tem uma dessas assim.
Yaani hoteli hii hapo. Umeona hoteli ni hii. Alafu Times Square hii hapa. Njoo nikuoneshe. Ya? Bale. Times Square ni hapa. Njoo. Nakuwaga muoga sana Marekani hamna swala la kutembea tu kwenda Times Square. Njoo. Njoo na yaani sio kwamba eti Times Square utahangaika sana. Times Square sio. Kwa hiyo tutakuja sana. Umeona? Hoteli ile pale wageuzie kamera. Pale kwenye hilo bango hapo ndio hoteli yetu tulofikia. Hii heshima Diamond anatupa, njoo. Hii heshima ambayo Diamond anatupa hii tutakuja kuipata wapi sasa? Hizi ngazi ndio zitaonyesha kama ni Times Square. Unaona ngazi? Sio kama tutakuja Times Square, hapana, tunaishi Times Square. Thank you very much Lukuga. Uwekezaji wako ni mkubwa sana na unatuheshimisha watu tunaofanya kazi na wewe. Heshima ni kubwa mno. So tuko hapa Times Square, nitakuwa nakuja hapa ndani, nitashinda, nitalala hapa. Tatizo sasa mzee wangu bana, yeye atakuja na ndege ya usiku. Kwa usiku tukija tunakuja tena hapa na mzee. Naomba nirudi hotelini. Washamba sio sisi wenyewe, mbona watu wengine na hao wanakuja kushangaa shangaa? Sio kama ni sisi, hata hao wazungu wengine wamekuja hapa, wengine si ni hao.
Huu huwaoni. Hoteli ya Baba Levo mshamba. Mtu wa maana kabisa. Yeah! Niko na msela kachupe. Takuja kupanda hilo gari hilo. Kuzurura New York yote. Nataka kuzurura New York yote.
Hoteli iko wapi?
Hoteli si hapa. Nitawapostia chumbani hiyo. Lennox Hotel.